Tumepata rais ambaye ni msikivu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba kiongozi bora ni yule ambaye anawasikiliza wananchi.
Kabisa.
Na tumepata rais ambaye anawasikiliza wananchi na ametupa nafasi ya kufanya kazi. Sasa unapopewa nafasi ya kufanya kazi ni lazima ufanye kazi.
Yeah.
Hakuna mbadala.
Kweli.
Lazima ufanye kazi kwa sababu Watanzania ni wengi. Ndani ya bunge tuna wabunge zaidi ya 300. Na kila mbunge ana uwezo, kila mmoja ana kipaji chake.
Mahala fulani.
Sasa ukipata nafasi ya kufanya kazi katika nafasi ya juu kabisa ndani ya serikali, ambayo ndani ya serikali nafasi ya juu ni baraza la mawaziri. Hii nafasi ya juu kabisa ndani ya serikali, kwa sababu ndio maamuzi ambayo baraza la mawaziri ndio hufanya maamuzi ya kumshauri Mheshimiwa Rais, maamuzi yote ya nchi. Hakuna maamuzi yanayofanywa ndani ya nchi bila Mheshimiwa Rais kushauriwa na baraza la mawaziri. Yote anayofanya ni lazima upate ushauri kutoka baraza la mawaziri, ndio sheria inavyosema. Na ukipata bahati sasa ya kuingia kwenye baraza la mawaziri, hauna namna nyingine, ni kufanya kazi.
Naam.
Kwa sababu Watanzania wanaamini kuwepo kwako unaweza kuleta mabadiliko katika maisha yao. Kwa hiyo namna bora, namna ya kutenda haki, kumtendea haki yule aliyekuamini ni kufanya kazi kwa bidii.
Chapa kazi.
Na hakuna mbadala wake.
Wala hakuna mbadala wake.
Nimependa hiyo.
Hakuna mbadala wake, ni kufanya kazi kwa bidii na Watanzania waone hiyo kazi unayoifanya ilete matokeo chanya, ilete matokeo chanya kwa wale ambao unasimamia maslahi yao.
Ionekane. Yeah.
Kwa sababu kazi hizi ni za wananchi.
Naam.
Na ndio maana wananchi wamezungumzwa sana kwenye katiba. Wananchi, wananchi, wananchi toka nyakati za TANU. Bahati mbaya mimi huwa napenda kufanya reference wakati wa TANU ya Mwalimu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu nimesoma vitabu vyake vingi. Lakini nilipata bahati wakati Mwalimu akiwa rais na mimi nilikuwa na ufahamu na niliona wakati wake. Kwa hiyo ile misingi bado ipo kwenye vichwa vyetu na tunaamini tuna kila sababu ile misingi kuishusha katika kizazi na kizazi.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo bahati hiyo tumeiona serikali ya awamu ya kwanza, tukaiona serikali ya awamu ya pili tukiwa bado vijana wadogo tunasoma, tukaiona serikali ya awamu ya tatu tukiwa bado vijana wadogo tunasoma, tukaingia kwenye ajira katika serikali ya awamu ya nne wakati huo, na tumefanya kazi kuhakikisha kwamba ile misingi ya baba wa taifa tunaiendeleza na tunaikuza na tunairithisha vizazi na vizazi.
Yeah.
Naam.
Na misingi ile, hakuna misingi mingine ambayo imezungumzwa sana isipokuwa kuwasikiliza wananchi, kufanya kazi kwa bidii, kuwatumikia Watanzania, ukijitoa katika hadhi ya kuwa mtawala na kujiweka katika hadhi ya kuwa mtumishi wa wananchi.
Mm.
The Bantu, The Bantu.